USHUHUDA mmoja wa mama mmoja. Wiki iliyopita nilifundisha juu ya kubadilisha channel. Nilifundisha juu ya kubadilisha nini? Channel. Kama una channel ambayo inatoa magonjwa, badilisha. Unayo remote. Hiyo remote yako change channel. Kuna mtu mmoja alinisikia hapa. Alikuwa na uvimbe na madaktari walimwandikia tarehe ya operation. Na juzi juzi akamwambia beba kila chako njoo hospitalini. Sasa mimi sitaki kuongea sana, aje mwenyewe. Karibu sana. Karibu sana, atakuja kutoa USHUHUDA hapa mahali.
Miezi ya nyuma niliugua, nilikuwa naumwa kiuno, lakini baada ya kufungua biashara ya mgahawa kiuno kilinianza ghafla. Basi siku moja nilikuwa napika chapati pale, kikanishika sana, nikasema ngoja niende Benji. Nikawa nimeenda Benjamini. Baada ya kufika emergency kule kuna vipimo vya awali unapimwa. Yule alionipima akaniambia, mbona huna homa wala huna shida yoyote, una shida gani umekuja hospitali? Nikamwambia kiuno kinanisumbua. Kaniambia basi nenda kaonane na daktari. Nilipoenda kuonana na daktari akaniandikia vipimo, nikaenda ultrasound. Kufika ultrasound nikamkuta mdada akanipima. Yule dada aliponipima akaniambia, dada, kwa sasa hivi nitakudanganya, naomba uje asubuhi. Nikasema sawa. Basi asubuhi nikawa nimerudi, nikamkuta kijana mwingine akanipima. Yule kijana baada ya kunipima akasema, ngoja nimwite mtu mwingine. Akamwita yule naye wa pili akasema, mwite mwingine. Wakaja kama watano, wakawa wanajadili. Mimi sina wasiwasi. Mmoja akasema, hebu msimwambie, mwambieni tu aende kwa daktari. Basi nikaenda kwa daktari. Kufika daktari akaniambia, mama, wewe ni mjamzito? Nikamwambia hapana, mimi sio mjamzito. Akasema, mbona naona wewe ni mjamzito alafu ujauzito umekaa nje ya kizazi? Nikamwambia hapana, mbona nimeenda period mwezi uliopita. Akasema ni kweli, usibishane na mimi, nenda odini. Basi ghafla nikawa nimehamishwa kwa daktari wa kina mama. Yule daktari nilipofika pale akasema, akamwita nesi, huyu mwandaeni sasa hivi tukamfanyia operation. Nikashtuka. Mtu wa kwanza kumwambia alikuwa mchungaji. Baada hapo nikamwambia na ndugu zangu nikiwa na huzuni. Lakini baadaye nikasema basi sijui kawaje pale katokea nimepewa kitanda, drip, yule daktari akawa amepata dharura ambaye alitakiwa nifanyie, akaondoka. Wakaniambia kesho. Basi nikawa nimepewa madawa mengi, madripu nini, sikuwa na wasiwasi. Basi nikakaa siku ya kwanza hospitali, ya pili, ya tatu wakaniambia kapime tena. Nilipoenda kupima tena ultrasound ikaonyesha vile vile. Hii ya tatu ikasema ni uvimbe, sio mtoto tena. Basi wakaniambia itabidi ufanyiwe operation, unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Ng'ong'ona. Nikamwambia naombeni nirudi kwa sababu daktari hayupo, nitakuja hiyo Jumatano ambayo daktari atakuwepo. Kweli Jumatano ni daktari akanipigia simu saa 11, naomba ujiandae na dharura nikufanyie ili niondoke. Kweli Jumatano nikaamka saa 12 nikajiandaa nikafika hospitali, nikamkuta daktari pale, akaniambia umeshakuja, chumba hicho hapo, jiandae. Mimi sijui operation, kumbe ukiwa unaenda unatoa nguo zote, nilikuwa sijui, maana sijawahi kufanyiwa. Basi nikawa nimetoa lile shuka, nimepewa shuka la hospitali nimevaa, nikaweka nguo zangu kwenye begi, nikawa nasubiri. Foleni yangu ilikuwa imefika, lakini nikamwambia mama mmoja, hapana, nenda wewe. Mimi nikabaki nyuma. Nikamsogeza yule mama akawa ameenda. Nikiwa pale daktari mwingine akaja akasema, we dada, wewe si ndio mwenye shida hii na hii na hii? Nikasema ndio. Akaniambia hebu kapime tena. Nikaenda nikapata na nguo zangu nikarudi kupima. Baada ya kwenda kule yule kaka ultrasound akasema, wewe na wewe tumekuchoka. Hii mara ya nne unakuja tunakupima, tunakupima. Na kupima mara ya mwisho. Alipopima akasema, wewe umeombewa wapi? Nikamwambia hapo tu jasi. Mbona sioni? Akamwita mwenzake. Akawaita wale wale walionipima mwanzo wote. Njoni muangalie jamani, mbona sioni tena kile kitu? Wakanigeuzia na mimi skrini tena.
Nilipoangalia na mimi sioni chochote. Nikasema Mungu ni mwema.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Basi baada ya hapo hamna chochote, nikarudi kwa daktari. Daktari akaniambia sasa tutakufanyia nini? Rudi nyumbani kaendelee na maisha. Nikawa nimerudi, nikampigia simu mchungaji, nikarudi nikamwambia mchungaji mimi sifanyiwi tena, nimeshapona. Namshukuru Mungu sana sana sana.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Jamani, badilisha nini nilisema? Channel. Unayo remote. Kama amekwambia kuna operation, wewe unayo remote ya kubadilisha kuto kufanyia operation. Mungu akubariki sana dada, na muujiza huo ukadumu. Taarifa nyingine yoyote mbaya isiibuke juu ya maisha yako.
Amina.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Amen. Mbarikiwe familia na watoto.